Tathmini hiyo. Naam, mtazamaji, tafakari. Unapata alama ya A kwa matokeo ya mtihani wako wa KCPE, ila unalazimika kurudia mara mbili mtawalia darasa hilo kufuatia ukosefu wa karo za kukupeleka sekondari. Ndicho kisa cha Grace Nduta, ukipenda City, mwakilishi wadi wa Kanyenyaini, kaunti ya Murang'a, ambaye licha ya pandashuka za maisha, ueledi wake wa masuala ya kitaifa umempa fursa nzuri ya kuanza kubadili taswira ya vijiji vya wakazi wa Kanyenyaini, kaunti ya Murang'a. Ndiye mwanamke ngangari Jumamosi ya leo. Mara kwa mara, hii ndio taswira ya mwakilishi wadi wa Kanyenyaini, eneo bunge la Kangema, kaunti ya Murang'a. Wako katika mpango maalum wa kusambaza aina mpya ya mbegu ya mahindi kwa wakulima, maarufu kama Inua Mkulima.
Mama wa kijiji pia.
Grace Nduta, ukipenda City, anasema kufanya kazi kwa karibu na gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata kumempa fursa nzuri ya kufikisha maendeleo kwa wanakijiji. Kinachomchochea ni msukumo wa kutaka kubadili taswira ya eneo alikozaliwa na kulelewa, ambapo maisha yalikuwa ya uchochole mno.
City amezaliwa katika kijiji cha Ndoini. Akaenda Ndoini Primary School, nikaenda hapo tu Ishishe Secondary School. Kutoka hapo nikaenda Thika Technical, kutoka Thika Technical hata saa hii City bado anasoma.
Mzaliwa wa tatu kwa familia ya watoto wanne, anasimulia panda shuka za maisha akiwa shuleni, hali iliyomlazimu kurudia mara mbili darasa la 8 kufuatia ukosefu wa karo kujiunga na sekondari licha ya kuwa alihitimu na alama nzuri,
Nikisoma sikumbuki wakati nilikuwa sijafukuzwa. Kila wakati ambapo mwalimu ama mwalimu mkuu alikuwa anasoma wale wako na balance, nilikuwa mimi naongoza kwa wale wako na balance kubwa sana. Nilifanya mtihani wangu wa darasa la 8 2003, nikafanya ingine 2004, alafu bado nikapata hakuna pesa, nikabidi nirudie mara tatu. Sasa ile wakati nilirudia mara tatu ndio a certain teacher who used to be my English teacher and I had scored an A in English kwa hiyo primary school, ndio sasa alisemezana na watu hapo kwa kijiji, wakasemezana, hapana, huyu msichana is sharp na sasa amekuwa arudie mara ya tatu. Wazee wakasemezana hapo wakikunywa chai, wakasema hapana.
hali iliyompa motisha kujikakamua maishani. Kile hakufahamu hata hivyo ni kuwa ari yake ya kupenda maswala yanayoathiri jamii ilikuwa ikimtayarisha kuwa kiongozi.
Nilikuwa na jicho ya siasa and nilikuwa nasikiza radio, and funny enough nilikuwa nasikiza radio ya anko yangu, sababu mama yangu hakuwa na TV, na radio ama TV. So nilikuwa naamka asubuhi naenda kwa ukuta ya anko yangu, Anko Jeremy, nasikiza Waweru Mburu alikuwa analeta kipindi ilikuwa inaitwa Yaliyotendeka, and I had so much interest in politics and I would understand. Nilikuwa naamka asubuhi naenda kwa ukuta ya anko yangu nasikiza vipindi za asubuhi zenye zinachambua mambo ya siasa. Usiku nilikuwa bado nakaa kwake nasikiza vipindi ambazo zinachambua mambo ya siasa because I really had interest in politics.
Baadhi ya vigogo wa kisiasa wakaanza kumtambua. Hata chini ya utawala wake Gavana Mwangi wa Iria, City alibahatika na kufanya kazi naye. Mirengo ya kisiasa ya Tangatanga na Kieleweke iliyoshuhudiwa kuanzia mwaka 2018 kwake ikawa ni mwamko mpya. Mwaka 2022 chama cha UDA kikamtwika jukumu la kuwa mratibu wa eneo bunge la Kangema, hatua iliyompa fursa nzuri ya kujitosa kwenye kinyang'anyiro cha mwakilishi wadi Kanyenyaini. Leo hii ana uweledi hata wa majukumu ya spika, ambaye humpa fursa ya kushikilia wadhifa huo anapokuwa hayuko.
Nikaona naweza resign from being a party coordinator. Saa hiyo nime resign kazi ya county government, I can as well resign nijitunze uwanja. It was very tough, my sister. It was very tough, but we made it through the party primaries. Alafu kwa hii uchaguzi mkubwa, na ilikuwa ngumu, tulikuwa 13 kwa ballot and it was hard, but we really made it. In our Kangema constituency we have 3 wards. Tuko na Rwathia ward, tuko na Kanyenyaini ward na tuko na Muguru ward, na sasa tuko na Kangema constituencies.
I am proud that mimi ndio mwanamke wa kwanza kuchaguliwa katika Kangema.
Mama watoto wawili anajivunia kufanikisha ujenzi wa darasa la chekechea kwenye shule alikosomea, ujenzi wa kituo cha afya na hata soko. Aidha, suala la ukosefu wa sodo kwa mtoto wa kike amelipatia kipaumbele kupitia mpango wake wa Girl Talk kwenye shule,
Karurumo village in Kanyenyaini ward have never had a hospital since independence. Kutoka watu wapewe what do you call it? Madaraka. Hawajakuwa na hospitali. Kitongoji iko na kanisa, iko na primary school, kijiji iko na secondary school, it has churches but it has no hospital. So in my first 6 months, I made sure that Karurumo village has an operating hospital with everything. Ndio sasa ukikuwa mgonjwa kwa majani chai, unajua sisi watu wa majani chai sometimes unajikata, ukijikata when you are, ukitafuta majani ya ng'ombe, unaenda hapo unapakwa, you are given first aid, unaenda nyumbani.
jukumu ambalo hata hivyo halijakosa changamoto zake. Matukio ya jinsi alikwaruzana na baadhi ya viongozi wa Murang'a kiasi cha kutimuliwa kutoka kundi la WhatsApp kufuatia matamshi yake na hata kutimuliwa kwenye vikao vya bunge kwa miezi 4 yangali hai akilini mwake.
Mheshimiwa Gathee Wanjeri ndiye alikuwa rafiki yangu hiyo wakati na ali, he walked with me the journey. But all the same, we forgive each other. I believe forgiveness is key. Unajua once wanawake kuna vile wambunge wameshikana kwa kikundi inaitwa KEWOPA. And KEWOPA felt that sikutreatiwa vizuri. Na kusema ukweli, I was not treated well. Na wakafanya pressers, wakafanya press conferences, wengine wakakuja Murang'a tuka protest hapo nje ya bunge na wakajaribu kusave. Na washukuru sana sana sana, wakiongozwa na mama mwakilishi bunge wetu wa Murang'a, Mheshimiwa Betty Maina, Mheshimiwa wa Maua, wa mama walisimama na mimi kidete.
Kauli mbiu yake ikiwa
I will not leave Kanyenyaini before ikue city.
Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News.